Karibu mtazamaji wa Ulinzi Channel. Asante kuendelea kutufuatilia. Katika kuangazia shughuli mbalimbali zinazotekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Na leo tupo katika kikosi cha 842 MLALE JKT kwenye kiwanda cha kuchakata mahindi. Kiwanda ambacho kilizinduliwa rasmi na Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu mnamo tarehe 8 Aprili 2019. Tuungane basi na kaimu kamanda kikosi wa kikosi cha 842 pamoja na wataalamu wengine. Hao ndio watakaotupitisha tangu mahindi yakiwa shambani, yanavyochakatwa na namna ambavyo yatakuwa tayari kumfikia mlaji.
Mimi naitwa Meja Masangara Edwin Maro, kaimu kamanda kikosi 842 kikosi cha jeshi MLALE JKT. Ujenzi wa kiwanda cha kuchakata mahindi cha MLALE ulianza rasmi mwezi Machi 2017 kwa kujenga majengo mawili, ikiwa ni jengo la utawala na jengo kwa ajili ya kufunga mashine za kuchakata mahindi. Na baada ya kukamilika kwa majengo hayo, zilifungwa mashine na uzinduzi wa kiwanda hiki ulifanyika rasmi tarehe 8 Aprili 2019 na kufunguliwa na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na kiwanda hiki kinamilikiwa na SUMAJKT pamoja na kikosi cha 842. Dhumuni ama lengo kuu la ujenzi wa kiwanda hiki, pamoja na kumuunga Mheshimiwa Rais mkono kwenye jitihada zake za kuifanya Tanzania kuwa Tanzania ya viwanda, pia lengo ilikuwa ni kuwasaidia wakulima wanaolima mahindi kwa wingi katika eneo hili waweze kupata sehemu ya kuweza kuchakata mazao yao. Pili, JKT inaelekea kwenda kujitegemea kwa chakula. Hivyo kiwanda hiki pia kitasaidia kuchakata yale mazao au kuongeza thamani yale mazao ya mahindi yanayolimwa na kikosi pamoja na yanayolimwa na vikosi vingine ili kuweza kuwalisha vijana. Kwa sasa kikosi kina malengo ya kujenga majengo mengine matatu, likiwa ni jengo la kuhifadhia mahindi, kuna jengo lingine litakuwa la kuhifadhia unga na jengo la kuhifadhia pumba. Pia kikosi pamoja na SUMA wana lengo la kufunga mashine nyingine kwa ajili ya kutengeneza vyakula vya mifugo. Hivyo pumba itakayokuwa inapatikana kwenye kiwanda hiki cha kuchakata mahindi itatumika kwenye kiwanda hicho cha kutengeneza vyakula vya mifugo.
Naitwa Luteni Privatus John Joseph, Acting Manager wa kiwanda cha 842 KJ. Katika kiwanda hiki tuna maeneo makuu manne ambayo yanatumika katika uzalishaji wa bidhaa ya sembe. Eneo tulilopo mwanzo ni eneo ambalo tunapokelea mahindi yakiwa yametoka katika usafishaji wa mwanzo kabla hajaanza kuingia katika mashine yetu kuanza kuchakatwa. Mahindi tukiyanunua tunayakagua unyevunyevu. Baada ya kukagua unyevunyevu tunayasafisha kuondoa uchafu, mchanga, vumbi pamoja na mawe yanayokuwa yamepatikana katika zoezi la upukuchuaji wa yale mahindi. Tukishamaliza kufanya usafi huo, tunamimina katika eneo la kupokelea ambalo eneo hili likijaa mpaka juu lina uwezo kuchukua tani 10 mpaka 12. Baada ya hapo mahindi yanaanza kuingizwa katika mashine yakipitia katika Eneo la kwanza ambalo ni la usafishaji. Eneo la usafishaji lina jumla mashine 5, ambapo tuna mashine ya kwanza elevator ambayo ni bucket elevator ambayo ina bakuli ndani zinazosafisha mahindi. Tuna feni inayotoa vumbi kutoa nje. Tuna chekecheo la kwanza ambayo inachekecha mahindi. Tunayo skaula inayotoa mahindi yaliyotoka kwenye kuchekechwa kuingia katika mashine ya kuchanganya mahindi na maji kabla haijaingia katika eneo la pili la ukoboaji. Mahindi yakiwa yanasafishwa yanaingia upande wa juu ambapo yanaanza kutolewa uchafu, yanasogezwa eneo la pili. Yakimalizika kusafishwa kwenye mashine ya kuchekecha, yanateremka kwenye skaula ambayo inayasafisha kuja kwenye mashine ya kuchanganya na maji. Katika eneo la kuchanganyia maji tuna tenki letu ambalo linapokea maji inayochanganya, inayotumika kumimina kabla hayajachanganywa na mahindi. Yakishachanganywa mahindi na maji, yanatumia elevator namba 2 kabla hayajaingia katika mashine za kukoboa, ambapo yanapokelewa katika mkebe ambao unaweza kuchukua gunia 5 kwa wakati mmoja kabla hayajaanza kukobolewa. Na muda wote huo wakati eneo la kwanza linafanya kazi, mashine zingine zinakuwa zimezimwa mpaka mahindi hayo yamefika katika eneo ambalo linaruhusu mahindi yetu kuanza kuruhusiwa kuingia katika mashine za kukoboa na kuanza mtiririko mzima wa usagaji. Katika mkebe wa kupokelea mahindi kuna viashiria vitatu, ambapo cha kwanza kipo katika eneo la chini kwamba mahindi yameingia. Ashiria la pili linaonyesha mahindi yetu yaliyomo yanatosha sasa kuanza kuwasha mashine za kukoboa ili tuendelee na zoezi la kusaga. Mahindi yakijaa yakafika eneo la pili tatu juu, pale mahindi yamezidi, inabidi tupunguze eneo la usafishaji lisiweze kuleta mahindi ili yaendelee kutumika. Mashine ya kwanza yana mahindi yaliyokobolewa yanatumia bucket elevator namba 3 kuingia katika mashine ya pili ya kukoboa, ambapo katika mashine ya kukoboa ya kwanza pumba yote inapokelewa eneo la nje, mahindi yaliyokobolewa yanapanda kuja katika mashine ya pili ya kukoboa. Mashine ya pili nayo pia baada ya kukoboa pumba inatoka nje na mahindi yaliyokobolewa yanateremka katika mashine ya kuanza kusaga, ambayo hii ipo katika mfumo wa mashine za kawaida. Baada ya mashine ya kwa mahindi kuanza kusagwa, yanapandishwa kwenda katika machekecheo kwa kutumia njia ya upepo. Hapa tuna feni namba 2 ambayo ndio inayotumika kusafisha mahindi na chembechembe ndogo zilizoisha anza kusagwa kuingia katika mashine za kuchekecha. Katika eneo la mashine zinazotumika kusaga unga tuna pande mbili, ambapo tuna upande mmoja ulio na machekecheo, upande wa pili una mashine za kusaga ambazo hizi zinasaga kwa kukandamiza, kitaalamu wanaziita roller mills. Baada ya mahindi yaliyoisha sagwa katika mashine ya kwanza kupita katika chekecheo letu, yanaingia yanachekechwa. Unga unaopatikana kuna upande wa nyuma, baada ya chekecheo kuna bomba zinazosafisha unga kwenda katika eneo la kupokelea unga. Particles kubwa za mahindi ambazo hazijasagwa zinarudishwa katika mashine za kusaga. Inasaga hii ya kwanza, nayo baada ya kusaga inarudisha katika machekecheo. Baada ya kuchekechwa tena kilichotoka kwenye mashine ya kusaga ya kwanza inachekechwa, unga unatoka unaenda upande wa unga. Mahindi particles kubwa hizi za mahindi zinarudi katika mashine ya pili ya kusaga. Mtiririko huu unaendelea kutoka mashine ya kwanza kurudi kwenye chekecheo, mashine ya pili, mashine ya tatu na mashine ya nne. Baada ya mashine ya nne, particles za mahindi ambazo zilikuwa ni kubwa zote zinakuwa zimeisha, inakuwa ni unga moja kwa moja. Baada ya chekecheo la nne, hatuwezi kupata tena particles kubwa za kurudisha kusagwa. Hivyo katika mtiririko mzima wa kusaga na kuchekecha tunapata matokeo ambayo ni matatu. Unga unaopatikana unaenda kwenye pokeleo la unga, tuna mahindi chembechembe kubwa zinarudi katika mashine za kusaga, tuna maganda yale ya mahindi ambayo nao tunapokea kama pumba. Tukiangalia hapo tuna bomba upande wa pili ambayo hii inasafisha pumba inayopatikana katika mtiririko wa mashine za kusaga. Baada ya mlolongo wa hatua za kusaga kukamilika, unga uliopatikana Unapita katika elevator namba 4 inayopandisha unga katika mashine ya kufanya kupaki, ambapo bini inayopokea unga baada ya kuwa imeshatimiza unga kuweza kuruhusu kupaki mzigo, kipo kiashiria ambacho kinaonyesha unga umetosha. Kwa tunaweza tukaweka mfuko tukaanza kupokea unga wetu ulioisha kuwa tayari, na baada ya mfuko kujazwa unakuja unashonwa katika mashine na kwenda kupaki. Mashine yetu inapima yenyewe unga ambao umekuwa umeamua wewe mwenyewe kulingana na kifungashio ulicho nacho. Unaweza ukaweka kifuko cha kilo 50, kilo 25 na kilo 10. Mtiririko mzima wa utaratibu wa mahindi kuingia mpaka kupata bidhaa ndio huo. Pumba inayopatikana kutoka katika mashine za kukoboa ya kwanza na ya pili inapatikana nje, ambapo inakusanywa kule na kuweza kuanikwa kabla haijaenda kutumika katika matumizi mengine.
Ndugu zangu wa Tanzania, nawakaribisha katika kiwanda cha SUMAJKT MLALE Maize Mill ambacho kinazalisha unga mzuri uliokidhi vigezo kulingana na viwango vya Tanzania. Bidhaa tulizonazo ni mifuko ya kilo 25 ya sembe ambayo imetimia, tuna kilo 10 pamoja na kilo 5. Vile vile tuna bidhaa nyingine inayotokana na mchakato wa kusaga sembe ambayo ni pumba, nayo ipo katika kiwango kizuri, inakauka, ni nzuri sana, haiharibiki muda wote. Karibuni sana.